Zainabu Anseli maarufu Mama Zara, yeah. Kurugenzi kampuni ya utalii Zara, wow. Iliyotunukiwa tuzo nyingi na vyeti kwa huduma nzuri Afrika Mashariki, ujuzi na uzoefu wa kuongoza watalii, wapanda milima na safari za maporini, Tanzania bara, visiwani Zanzibar, hifadhi za taifa na mapori ya akiba, mlima mrefu Afrika Kilimanjaro, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kilimanjaro ya Ngorongoro,
Tumezunguka kila kona, sijaona kama Zara eh.
sijaona, sijaona, sijaona kama Zara ye.
Afrika yote na dunia sijaona kama Zara eh. Tuimbe Zara, Zara, wote Zara, tukatalina Zara.
Oh Zara, Zainabu Zara, Leila Zara.
Yo, shout out to Mama Zara, au sio?
Ni siku nyingine tena, sisi hapa kama Utalii TV tuko hapa leo, na leo tuko Noise Maker, au unaweza ukasema kwamba Noise Arachuga, na popote utakapotuona sisi hapa Utalii TV ujue tuna jambo letu sehemu hiyo hapo. Na leo tuko hapa, tuko na Bob Lim hapa, tuko na Raf G hapa na mtu mwingine pia ambaye takiwa awepo ila tuko naye hapa. Hapa tunaongelea MAGENIUS Family. Eh bana, Bob Lim inakuaje?
Kama kawa, mambo vipi mzee?
Kama kawa mzee, at the same time Raf G inakuaje?
Bana, alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima.
Bana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uzima kama alivyosema Raf G. Bana, hii MAGENIUS Family tunataka tuifahamu vizuri kwamba ilianzia wapi, ilianza lini na inafanya nini kwa sasa hivi hapa. Tuanzie kwako Bob Lim.
MAGENIUS Family ni familia ambayo inaundwa na watu watatu ikiwemo mimi, Raf G pamoja na Siara Kilimba. Na MAGENIUS Family pia vile vile sisi ni kama kampuni, na kwenye kampuni yetu kuna vitu vingi tofauti tofauti, ina wigo mpana, ina sanaa ndani yake, lakini pia vile vile ina comedy, ina mambo ya utalii, ina mambo ya video vixen, imebeba vitu vingi tofauti tofauti sana sana. Kwa hiyo MAGENIUS Family ni kampuni ambayo inajihusisha na vitu tofauti tofauti, lakini imebeba sanaa nzima ndani yake.
Na toka mmeanzisha hili kundi hadi sasa hivi mna nyimbo ngapi labda ambazo mshazitoa na zile ambazo hamjazitoa labda na EP kama mna mpango huo pia?
Of course, tuna nyimbo nyingi, lakini pia vile vile tuko kwenye maandalizi ya album. Tuko kwenye maandalizi ya album, lakini pia vile vile kuna nyimbo ambazo tumerekodi tayari bado hatujamaliza. Na ngoma ambayo imetoka so far mpaka sasa hivi inaitwa Bananga, ambayo ni tumefanya Raf G pamoja na Bob Lim, inaitwa Bananga. Yeah, so ndo tumeanza hivyo, lakini project ziko nyingi. So for now sasa hivi tunachokiangalia ni kwamba hizi nyimbo ambazo tumerekodi tunataka tufanye back to back kwa sababu ndo tumeanza na kwenye game sio wageni, njia zote tunazifahamu. So tumeanza na hiyo, zitakuja na nyingine nyingi. Yeah.
Yeah, mmesema kwamba mko watu watatu. Kwa nini ngoma ya kwanza mmeanza na watu wawili? Kwa nini msingeanza na watu watatu ili mjitambulishe vizuri katika game kwamba sisi wale watatu wa MAGENIUS Family ndo tumeanzisha hii hapa na watu watatu wenyewe ni hawa hapa?
Hilo sio tatizo kwetu kwa sababu mimi naweza nikawa sipo kama nahitajika kufanya project ya kuwepo Raf G na Kilimba, lakini wakawakilisha kama MAGENIUS Family, na bado mimi nitahusika kwenye project kama mmoja wapo wa kundi la MAGENIUS Family. So hiyo sio tatizo, ni kutokana na ratiba zinakuwa tofauti tofauti, lakini tukifanya ngoma mimi na Rafu na tukifanya mimi Rafu na Sara Kilimba bado ni MAGENIUS Family. Kinachotokea ni kwamba ratiba ikiwa inatofautiana, basi kazi zinaendelea, huwa hatusimami, tunaendelea kwenda.
Yeah, na hamna mpango wa kuweka msanii wa kike labda ili kuleta utofauti katika kundi la MAGENIUS Family?
Mipango ipo, na ndio maana kama nilivyokuambia MAGENIUS Family ina wigo mpana ndani yake. Kwa hiyo tutahitaji pia watoto wa kike kwa ajili ya kuiboresha na kuipendezesha MAGENIUS Family iwe kubwa zaidi na zaidi. Tunaamini kuna watu wengine wana vipaji na wanafanya vizuri kwenye game, so tutaangalia na mipango ipo, tutawajoin na tutaangalia kitu cha kufanya.
Safi. Turudi kwa Raf G. Bwana Raf G, kwa nini watu wanakuita teacher? Kwa sababu unasikia sana teacher teacher, afu tunakufahamu kama Raf G at the same time.
Ni kwa sababu everybody know who is Chuga Micah, original part of Jamaican. In a the dancehall thing me a the better.
People they must say you are the teacher. Yeah man, wananiita teacher kwa sababu ya uwezo nilikuwa nao. Ni kweli ni mwalimu na nimesaidia maartist wengi kuwachorea, wa kike, wa kiume. Nimefanya kazi nyingi sana. That's why wananiita teacher. Yeah man.
Ni mwalimu by professional ile pale.
Kabisa ni talent kabisa.
Ya, na tumeona pia kitu kingine ni kwamba umesema unawaandikia watu wengi sana nyimbo. Ni wasanii wa Arachuga tu au labda ni wasanii wa sehemu nyingine pia au inakuwaje? Na ni msanii upi na upi ambao umeandikia ngoma?
Yeah, mimi sijaandikia Arusha tu, nimeandikia wasanii hata wa Dar es Salaam, mikoa mingi tu. Yeah, nimeandika nyimbo nyingi, nimemwandikia DKC Shindikana, verse ya Janjaro nimechora mimi, chorus ya Tunda nimefanya mimi, Disha Ntoyo nimefanya mimi. Ziko nyingi ambazo siwezi kuzimaliza, ni artist wengi nimeandikia na nashukuru wana appreciate. Yeah man.
Uliwafuata wewe au wao kwa sababu ya uwezo wako akasema kwamba ngoja tumfuate Raf G atatucholea kitu ambacho kitaenda mjini?
Hapana, kwa sababu uwezo wangu unaonekana, kwa sababu si nikimfanyia mtu ngoma inasikika, unakuta pale kuna written by Raf G. Kwa hiyo mimi ni uwezo ambao umeonekana kwa watu, ndio maana wananitafuta mimi. Nimesaidia artisti wengi kama nilivyokuambia, na nashukuru Mungu mimi Arusha imebadilika sasa hivi. Zamani ilikuwa hakuna vitu kama hivi. Yaani Arusha ulikuwa kuna wanaamini ni mziki mmoja tu ambao ni wa hip hop ndio unaofanyika Arusha tu. Kumbe mziki ina category nyingi. Kuna R&B, zuku, raga, dancehall, singeli, miduara, kila kitu. Kwa hiyo Arusha tulichelewa kufika kwa sababu tuliamini kwenye mziki mmoja. Lakini baada ya kubadilika naona Arusha imekuwa kubwa, artists sasa hivi wanaimba, wanafanya biashara, wanakwenda kwenye interview makubwa Dar es Salaam, kwenye ma TV makubwa, wanafanya video kali. Kwa hiyo Arusha sasa hivi mziki umebadilika, umekuwa mkubwa. Arusha sasa hivi watu wanaimba. Kwa hiyo mimi ndio kitu nilikuwa nakitaka, ndio maana umeona nimekuwa teacher kwa sababu ya kufundisha watu pia mziki sio aina moja. Unajua kwamba kutoka sio lazima ukaishi da. Unaweza ukahiti na usiwe star. Wangapi wana bang na wakai da, sokoni kumedoda hakuna bidhaa. Yeah man.
Hatari sana, huyu hapo ni Raf G. Alafu na pia kitu kingine ni kwamba katika mitaa Sakina wakati napita pita nimekutana na bango kubwa sana la MAGENIUS Collection. Hii hapa imekaaje pia?
Yeah, sisi kama alivyoongea Bob Lim hapa, MAGENIUS ni kampuni ina deal na vitu vingi sana. Kuna mavixing au sio, kuna maactor au sio, ujasiriamali kama alivyosema Bob, wafanya biashara. Sisi tuna deal na mitumba pia, tunavalisha pia maartist wanaotaka kufanya video, photo shooting, ndo kazi ya MAGENIUS. Na MAGENIUS ni hatujajipa tu MAGENIUS, ila MAGENIUS kwa sababu tuna uwezo mkubwa, na ndo maana tukaitwa MAGENIUS. Yeah man, kitu kama hicho Rasta.
Ya, safi sana. Huyu hapo ni Raf G ambaye kwa unamsikia hapo kwenye Utalii TV. Turudi tena kwa Bob Lim. Bwana Bob Lim, tunaona kwamba katika upande pia wa utayarishaji wa muziki hapa Arusha mambo yako poa sana, na production hii ambayo inafanya vizuri Noisemaker, hiyo hapo haipingiki, si ndio?
Yeah man. Yeah.
Ya, inafanya vizuri sana. Hii kitu unaweza ukaiongeleaje kuanzia muziki ulivyoanza wa Arusha hadi sasa hivi tulipo kwenye upande wa production?
Nafikiri tumeimprove kwa kiasi kikubwa kwa sababu miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunapata shida kwenye mixing, lakini pia vile vile nadhani ilikuwa ni uhaba wa vifaa. Sasa hivi studio nyingi zina vifaa, quality nzuri, zinatoa sound nzuri, zinafanya mziki mzuri. Kwa hiyo unaona jinsi gani A-Town imeimprove kimziki kwa sababu watu wamejifunza na watu wanataka kujua kwamba kitu hichi kinafanyika vipi, kitu hichi kinafanyika vipi. Kwa hiyo sasa hivi swala la music sound nzuri A-Town lipo kwa 100% kabisa. Na ndio maana hits zinatoka nyingi sana sasa hivi. Yep.
Ya, na kitu kingine pia ambacho Utalii TV kimetufanya tuje hapa leo ni kuna kazi ambayo tuliona mmefanya na Zara. Hii Zara ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya utalii moja kwa moja. Tukasema kwamba sio mbaya tuongelee hili swala nalo, kwa sababu sisi hapa ndo sehemu sahihi kabisa katika mambo haya hapa ya utalii.
Yeah, of course Zara Tanzania Adventures kwanza ni kampuni ambayo inafahamika, hakuna mtu ambaye asaifahamu. Lakini pia vile vile sisi kama MAGENIUS, kama tulivyosema, tunajihusisha na mambo tofauti tofauti, lakini tulipata bahati ya kukutana na Mama Zara na tuliongea naye kwamba mama, tunataka kufanya kitu hichi na hichi kwa ajili ya Zara. Unanielewa eh? Lakini mama pia vile vile ni muelewa, alitupa muda, alitusikiliza na aligundua kwamba hawa vijana wana uwezo wa kufanya hichi kitu. Kwa hiyo alitupa mamlaka hayo kwamba okay, na wa bless, hebu fanyeni hichi kitu tuone kitakuwaje. Tulishoot wimbo mmoja Ambao tulishutia Karatu sisi kama MAGENIUS ambao tulikuwa wote watatu. Have Hotel pale kwa Sister Leila. Lakini pia vile vile hiyo ngoma baada ya kushuti ilitupa impact kubwa sana. Ilitupa impact kubwa sana. Kuna baadhi ya makampuni yalijaribu kututafuta na nini, lakini sisi tulistiki na Zara kwa sababu tuliamini Zara inaweza kutusaidia sisi vijana ambao tunajitafuta, na sisi vijana ambao tunajua kabisa tuna maisha magumu, ambao tuna kipaji, tunaweza kutumia vipaji vyetu vikatusogeza mahali ambao sisi tunaweza tukaishi maisha mazuri. So tukaona kwa nini tusistiki na Zara Tanzania Adventure, kwa sababu imetuonyesha upendo, imetuonyesha love ya kutosha, imetuonyesha ushirikiano mkubwa, na hata pia wafanyakazi wanatuonyesha ushirikiano ni mkubwa ambao haujawahi kuona. Sisi tukifika sasa hivi pale Springland Hotel kwa mama, tunapokelewa vizuri, tunakaribishwa vizuri na tunatambulika kwa sababu tayari kuna kazi tuliifanya. Lakini pia vile vile tukienda Karatu kwa Sister Leila tunapokelewa vizuri, mapokezi ni makubwa, wafanyakazi wanatupenda. Yaani wakituona sisi wanaona kama da, yani mbona kuna kitu fulani kimekuja cha tofauti ambacho kitatufanya tuchangamke zaidi. So tunashukuru Mwenyezi Mungu, Zara Tanzania Adventures imeweza kutusupport na bado tuna imani itaendelea kutusupport kutokana na namna ambavyo inatuonyesha upendo. Lakini pia vile vile labda kwa kitu ambacho watu wafahamu, MAGENIUS Family mpaka kufika kwa mama haikuwa rahisi. Kwa kuna changamoto nyingi sana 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 sana. Kuna kukatishwa tamaa, unaambiwa hivi ukifanya hivi hauwezi kufika pale bana hivi wewe. Unaelewa? Kwa hiyo lakini sisi tuliamini kwamba sisi kwa sababu sisi tuna vipaji na tuna uwezo wa kufanya music. Tukasema okay, twende kwa mama. Tukaongea na mama, mama alitusikiliza na alituelewa. Na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunavyoongea tuna mawasiliano naye mazuri na anapenda hichi kitu ambacho sisi tunakifanya. So MAGENIUS Family tunaishukuru sana Tanzania, Zara Tanzania Adventures for the support, kwa sababu wamekuwa karibu na sisi wakituonyesha upendo, na sisi tunawaahidi Zara Tanzania Adventure kwamba tutakuwa bega kwa bega pamoja na kampuni yetu ya Zara kuhakikisha kwamba utalii una spread kupitia sanaa. Yeah.
Turudi kwa Raf G. Bwana, unamuongeleaje Mama Zara na unaongeleaje pia Zara Tanzania Adventure? Kwa sababu kwenye ile nyimbo ambayo inahusiana na Zara, wewe pia kuna sauti yako pale.
Yeah, Mama Zara. Da, sijui nisemeje. Mama Zara kwanza ni mama yetu, mama yetu ambaye tunampenda sana, mama mwenye upendo ambaye anaishi na wafanyakazi wake kama watoto wake. Ndio maana unaona wanamuita Mama Zara. Umeona, Mama Zara kwanza ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kwenye hii nchi, kitu ambacho watu hawafahamu. Mama Zara ana hizi charities hizi za kusaidia watoto yatima, ana Moshi Center Kids. Kwa hiyo pia ana project za usafi kwenye milima, kwenye fukwe. Ni mtu ambaye ana support sana. Hata kama uliona kuna tatizo la moto lilitokea Mount Kilimanjaro, yeye alihusika sana kuhakikisha wale wanaohusika kuzima moto wanawawezesha vifaa, chakula, maji, kila kitu. Kwa hiyo mama ana mchango mkubwa sana kwenye nchi. Tunampenda sana mama. Kingine mama, watu ambacho hawafahamu, mama ana tuzo nyingi sana. Ana tuzo nyingi sana mama, kama Malkia wa Nguvu umeiona juzi kati alichukua African Travel Award. Ana tuzo nyingi sana mama. Kingine mama ametuandalia show, kitu ambacho hii ni wanasemaje? Exclusive. Exclusive. Hii ni exclusive. Mama ameandaa tamasha la Zara Mei Mosi pale Karatu tarehe 1 mwezi wa 5, au sio? Ambapo tumepata nafasi kama MAGENIUS tutakuwa watumbuizaji pale. Unaona ni nafasi kubwa kiasi gani ametupa sisi. Kulikuwa kuna maartist wakubwa wenye majina makubwa wengi sana, lakini why MAGENIUS? Kwa hiyo mama ametuheshimisha, tunampenda mama, tunashukuru kwa alichotufanyia mama. Yes man.
Safi. Naona mmemwongelea vizuri sana Mama Zara kupitia kampuni yake ambayo inafanya vizuri pia ya Zara Tanzania Adventure. Mnaweka vipi mziki wenu au mnapromote vipi mziki wenu katika mitandao hii ya kijamii na platform za kuuzia mziki?
MAGENIUS Family iko worldwide kwa sababu platform zote si tupo, na kama unavyojua sasa hivi mziki umekuwa biashara zaidi. Watu wanataka kushazam, unaelewa eh? Kwa hiyo mziki wetu sisi tunaofanya ni worldwide, sio tu kwa ajili ya Arusha. Na sisi tunataka kuwa kama inspire, sisi tunataka kuwa inspire watu wengine ambao wanaamini kwamba sanaa isingeweza kuwafikisha popote, kumbe ingeweza kuwafikisha popote na ikawasaidia. Umenielewa vizuri eh? So MAGENIUS Family sio tu Tunafanya kwa ajili ya kupata vitu fulani, pia tunataka kuinspire watu ambao tunaamini kabisa wakiweza kufanya kwa moyo, wakajitahidi, wakaongeza bidii, wanaweza wakamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So MAGENIUS Family ni kampuni ambayo inajihusisha na vitu tofauti tofauti vingi sana. Na alhamdulillah sasa hivi tunashukuru, mama ametuonyesha upendo mkubwa, na kama ambavyo Raf G amewaambia kwamba ilo tamasha ambalo tunaenda kufanya Mei Mosi hapo Karatu Springland Hotel, sisi pia tutakuwepo, ni miongoni wa watu ambao tutakuwepo. So mama ametuheshimisha na ameona tuna thamani kubwa na ameona tunaweza kufanya hii. So tutaenda, tutakuwa pale siku hiyo, tutafanya show moja kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, na imani itakuwa show nzuri. Tuombe Mwenyezi Mungu tu atupe uzima.
Hiki kitu nimekutana nacho. Kuna mkoa nilikuwa nimeenda, kulikuwa na shughuli, kulikuwa na show. Baadaye wakasema kwamba kuna msanii tunampandisha kutokea Arusha. Bwana, wale wasanii walivyopanda pale ni mziki, walipanda kufanya mziki pale, lakini comedy zikawa nyingi, unajua zile warachuga ukawa mwingi. Hii inakuwa imekaaje? Yani ndo mlivyojiwekea kwamba Arusha lazima tuweke comedy, Arusha lazima tuweke unani, yani sio nisemaje, vituko vingi.
Naweza kajibu Rafi.
Alafu ndo vitu vyake.
Unajua pia comedy ni sanaa, au sio? Kwa hiyo mimi hata wanaofanya vituko unaona wamevaa viatu makubwa, matairi nini, mimi na support kwa sababu hawajashindwa kwenda kuiba, kwenda kuvuta madawa ya kulevya, wakaamua kujiajiri kufanya comedy, watu wacheke wapate chochote kitu. Kwa hiyo mimi naungana na wao na waendelee kufanya, kwa sababu tumeona wimbi kubwa la vijana wameharibika kwa sababu ya kuwa free. Ukiwa free ni rahisi kuharibika. Huna kitu cha kufanya, ukiambiwa twende huku unaenda. Kwa hiyo wale wameamua kujiajiri kwa kutumia sanaa yao ya vichekesho, wanavaa vitu vya kuchekesha ili we ucheke, waingize chochote kitu. Kwa hiyo tusiwapinge. Si ndio mwanangu? Tusiwapinge wale, ile ni art. Ndio maana hata wenzetu hata nje wanavaga hata kwenye comedy zao wanavaga vituko ili wewe wakuone ni tofauti. Huwezi kuchekesha umevaa tu smart tu hivi. Lazima kunakuwa na dress code za comedy, au sio? Kwa mimi naungana na wao waendelee kufanya tu, kwa sababu wanafata sheria. Kama wataenda kinyume na sheria ndipo tutaanza kuwakemea, lakini kama wanafata sheria wacha wafanye.
Safi sana. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakiongea pia kingine ni kwamba wale jamaa, naendelea pale nilikoishia, japokuwa umejibu, ni kwamba walivyopanda pale stejini vituko vyao vikawa ni vikubwa kuliko mziki wao.
Yes.
Sasa ile ikaonyesha kwamba kama Arusha ni comedy sana, bila comedy inaonekana kama hamna, kwa wale watu walivyochukua, sababu ni mkoa mwingine, sio Arusha.
Sawa sawa. Arusha kuna vipaji, sio comedy tu, hadi kuimba. Ndio maana tumeachia track juzi. Nafikiri Lix kama alishaiongelea, inaitwa Bananga. Iko YouTube sasa hivi, ni bonge moja la love song. Watu wakasikilize ndio watajua kwamba Arusha ni comedy tu au pia wanajua kuimba. Ndio maana tukasema ukipenda usipopenda mea bananga, mapenzi huwa hayana talanta, umetema bigiji kisa karanga, wewe ushafeli. Yes man.
Nyama.
Unyama ni mwingi sana kutokea Utalii TV hapa, na ndio maana tuko hapa Noise R Chuga Noise Maker, tuko na Raf G, tuko na Bob Lim pia ambaye ni producer ambaye anahusika katika hizi kazi ambazo zinafanyika hapa Noise Maker, Noise R Chuga. Bwana, kama mna kitu chochote cha kumalizia cha mwisho, kwa sababu naona kama tushasema vitu vingi, tushamwongelea Mama Zara, tushaongelea Zara Tanzania Adventure, tushaongelea muziki wetu pia kama MAGENIUS Family, kitu chochote cha kumalizia ili tujue tunafanyaje.
Sisi tutastick tu kwamba Tanzania, Zara Tanzania Adventures iendelee kutusupport, na sisi kama MAGENIUS Family tutaendelea kuweka nguvu zetu, tutaendelea kupambana kwa kadri ambavyo tutaweza ili kuhakikisha kampuni ya Zara Tanzania Adventures inazidi kuwa kubwa siku baada ya siku. Sisi kama wasanii tutatumia art yetu, lakini pia vile vile tunashukuru support ambayo tunaipata kutoka kwa Zainab Ansel, Sister Leila Karatu, and then Rahma pia tunamshukuru. Tunashukuru pia magaidi wote ambao wanatusapoti, tukifika pale wanatuonyesha upendo mkubwa sana. Hicho ndo ambacho naweza nikasema, lakini MAGENIUS Family, Zara Tanzania Adventures, we love you so much.
Ya, na kwako Raf G kwa kumalizia.
Yeah, kingine watu ambacho walikuwa wafahamu, Zara, ukisikia Zara, Zara ile ni familia. Kwa sababu ukienda Karatu utakutana na mtu anaitwa Leila. Leila Anseli. Huyu ni mtoto wa Mama Zara. Ukirudi Springland utakutana na Rahma Anseli. Huyu ni mdogo wake na Mama Zara. Umeona jinsi gani watu wana upendo. Ile ni familia, wameamua kupendana na kufanya kitu kwa pamoja. Kwa hiyo wanatuhamasisha upendo. Ile ni familia moja, wameamua kupeana majukumu, kugawana majukumu na kufanya kazi kwa upendo. Ndio maana unaona ile Zita, Zara, wafanyakazi wote wana upendo kwa sababu upendo ulianzia kwao, mama, mtoto na mdogo. Kwa hiyo tunawapenda sana Zara, timu yote ya Zara, Zita, tunawapenda sana MAGENIUS, tuko na nyie bega kwa bega. We love you.
Na sisi kama Utalii TV tunawapenda pia Zara kwa sababu ndio kitengo chetu hiki hapa na tuko hapa kwa sababu ya Zara pia Kwa hiyo tutawatembelea pia Zara pale tukiwa na
Lakini pia vile vile Utalii TV pia tutawaombea kwa mama. Mama akipendezwa na kazi ambayo mnaifanya, kwa sababu mnafanya kazi kubwa kiukweli. Kutangaza utalii sio kitu kidogo, ni kazi kubwa ambayo inahitaji moyo. So mama ni mtu mwenye upendo. So huenda anavyoona hii interview, huenda na nyie akawa support kinamna nyingine. Mama ana upendo, hashindwi kufanya chochote. So pia tunawaombea kwa mama pia mfike pale Springland Hotel kwa ajili pia ya kuangalia vitu tofauti tofauti ambavyo viko pale.
Sisi kama MAGENIUS Family au kama mama anatuangalia muda huu, tunatamani pia Utalii TV iwepo na iendelee kusupport, kwa sababu wewe ni mama mwenye upendo na unaamini katika vijana kupambana na nini. So tunachotaka kusema sisi kama MAGENIUS Family, siku ya Mei Mosi tunatamani kujoin pia na nyie, kwa sababu Utalii TV pia ni nembo kubwa. Kwa hiyo tuko kule kule. So I hope mama akiona interview ata support na atasema chochote kuhusu Utalii TV bwana. So tutakuwa pamoja inshallah. Yeah.
Ya, tunashukuru sana, tutakuwepo pia, tutoacha kuja kwa sababu sisi ndio tuko kwenye kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo vitakuwa vinafanyika pale chini ya usimamizi wa Mama Zara ndani ya Zara Tanzania Adventures. Kwa hiyo na mnapatikana vipi pia kwa kumalizia hapo katika mitandao ya kijamii ili tu
Yeah man, kutupata sisi Instagram ni MAGENIUS Family. Utatupata Instagram, ukinipata Raf G Chuga Maker utanipata Instagram. Boblim TZ unampata Instagram. CCC ndio CC C C C C ndio sisi kwenye milima, ndio sisi maporini, ndio sisi C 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 kwenye milima, maporini, huko Zanzibar.
Bwana ni hatari sana. Utalii TV tulikuwa na MAGENIUS Family, au sio bana? Usiache kutufuatilia pale YouTube Utalii TV, Instagram Utalii TV, pia Facebook pia Utalii TV. Na leo tulikuwa na MAGENIUS Family hapa, namwongelea Bob Rim, hapa namwongelea Raf G kutokea MAGENIUS, pamoja na CR Kilima ambao tuko naye hapa, yuko kwenye shughuli zingine ambazo kuhakikisha kwamba MAGENIUS Family inafika mahala pake. Na hapa ambapo tulikokuwepo hapa katika eneo la tukio ni Noise Arachuga au wanasema Noise Maker, au sio bana, kwa mkubwa DX. Na tuko hapa leo Utalii TV, we do it for the culture. Naitwa Chama, nyuma kamera naitwa Biz on Mission. Utalii TV, we do it for the culture kama nilivyosema. Ai, ciao.
Yeah. Ina.